Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swala mtambuka la nini nifanye nipate furaha, nini nifanye nipate kuwa na furaha kwenye maisha. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu happiness is a result of effort. Furaha ni matokeo ya jitihada. Ninafahamu kuna watu wengine wamefanya jitihada too much na wakajikuta wanapoteza furaha zao. Tumia muda mrefu kazini, unapoteza muda na familia yako, mke wako, mume wako, mwisho wa siku unaanza kuona familia yako inafeli. Ulifikiri unatafuta furaha, kumbe ukajikuta unaipoteza kabisa. Lakini ni vizuri ujue hauwezi tu kukaa ukategemea furaha itakuja. Lazima kuwe na jitihada utakazozifanya kuwekeza ili kupata ile furaha. Kama unatamani ndoa yako ikupe furaha, basi lazima uwekeze quality time kwenye hiyo ndoa. Lazima uwekeze kutoa, kumsikiliza mwenzako, kumpenda, kumnyenyekea na vitu kama hivyo. Kama unataka malezi yako na watoto wako wakupe furaha, lazima uinvest kwenye kuwatunza, kwenye kuwafundisha, kwenye kuwatengenezea misingi. Kama unataka kazi yako ikupe furaha, lazima uinvest kwenye uelewa na kwenye kukua na kwenye kujijenga wewe mwenyewe, personal development, ili uweze kupata furaha kutoka kwenye kazi yako. Chochote unachotamani kikupe furaha, lazima kuwe na jitihada kwa hicho kitu. Kosa wanalofanya watu wengi hususan vijana, wanatamani furaha pasipo investment, pasipo jitihada katika kile kitu. Huo nao ni uchawi. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.